Kwenye hizi aina za kompyuta tumesema tuna supercomputer, tuna mainframe computer, tuna microcomputer, ambapo kwenye supercomputer ndio kompyuta kubwa kuliko zote na makampuni makubwa machache yanatumia. Mainframe computer ndogo kuliko supercomputer, na microcomputer au personal computers, hizi ndio zile kompyuta ambazo zinatumika kwa watu binafsi, kwa matumizi ya watu binafsi. Na katika kompyuta hizo tuna desktop ambayo ni kompyuta ya mezani, laptop kompyuta ya mpakato au kompyuta unaweza kuweka kwenye mapaja yako hapo ukaishikilia tu kama hii hapa. Hii ni laptop. Alafu tuna aina ya tatu ambayo ni zile tablet ambazo zote ziko katika kompyuta hizi microcomputer au kompyuta binafsi. Na vile vile kuna aina nyingine ya kompyuta ambapo vifaa ambavyo vinafanana au vinaweza kufanya kazi kama kompyuta, lakini haviko kwa ajili ya kazi zote kama kompyuta zingine. Hizi tunaziita embedded devices. Kwa mfano, unapoenda kwenye mashine ya kuuzia mafuta, kwa mfano kwenye kituo cha kuuza mafuta, petrol station, tumekariri wote tunaitaga sheli. Kila kituo cha mafuta ni sheli au ni BP ni nini. Hizo haya majina ya kibiashara, lakini ni petrol station. Ile mashine ya kuuzia mafuta au fuel dispenser inakuwa ina kitu ambacho ndani yake ni kompyuta, lakini ile aina ya kompyuta utaona ina input, ndio maana kuna keyboard pale, unaingiza shilingi ngapi ili upate mafuta ya kiasi gani. Ina screen pale ambayo ni output, ile inakusaidia kuona kile ambacho umeingiza, na vile vile ina storage, ndio maana uweze kujua kiasi gani ulikuwa umeweka. Lakini vile vile ina process, ndio maana inaweza ukaingiza kiwango cha mafuta ikapatia bei, ikaweka pesa ikapatia kiwango cha mafuta na ina control. Kwa hiyo kwa sababu ile ni kompyuta, huwezi kuniambia sasa kwa hiyo ni kompyuta, kwa hivyo nataka nitype notes pale, nataka nitype notes zangu. Haiwezi kwenda hivyo. Kwa hivyo utagundua ya kwamba ile ni aina ya kompyuta, lakini ni aina ambayo ni kompyuta ambayo ni embedded, iko dedicated, iko maalum kwa ajili ya kazi fulani. Hizi embedded computer tunazo kwenye vitu vingi sana, kwenye washing machine, mashine za kupiga, za kufulia unakuta zina embedded computer. Mashine za kuuzia mafuta, fuel dispenser, unakuta zina embedded. Hata microwave yako ndio microwave pale nyumbani, unaona unaweza kuseti muda, joto na ukapata chakula chako kwa sababu kuna embedded pale ndani, na vifaa vingine vingi tu kwenye magari, kwenye nini. Kwa ziko aina nyingi za kompyuta, lakini huwezi kuniambia kwa sababu kuna input pale na processing na storage na output, huwezi kuniambia sasa unaweza kutaipia notes kwenye keyboard ya microwave au ya kitu chochote kile. Kwa hiyo unakuta zile ni kompyuta ambazo zimewekwa kwa ajili ya matumizi ya kitu fulani, zinasaidia, ni vifaa ambavyo vinaweza kuwa na microchips ambazo zinaweza kusaidia kufanya kile kitendea kazi unachokitumia kiweze kufanya kazi unayoitaka. Kwa hivyo tukutane tena kwenye kipindi kijacho ambapo tutaendelea kujifunza kwa kina zaidi. Usikae mbali.